بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Leo tunaingia katika kipengele kingine tukiwa bado tunazungumzia al-imanu birrusul, ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za iman. Anwani ya leo inasema dinul anbiya alayhimus salatu wassalam wahidun, dini ya mitume wote sala na salamu ziwafikie ni dini moja. Mitume wote waliotumilizwa na Allah Azza wa Jalla, dawa yao waliokuwa wanailingania na dini yao waliokuwa wanaitangaza ni dini moja, kuanzia mtume wa kwanza baba yetu Adam mpaka mtume wa mwisho Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa wote walikuwa wanalingania kwenye misingi ya dini moja. Kwa hiyo mitume wote wakiwemo wale waliotajwa ndani ya Qur'an na wale ambao hawajatajwa, wote hao dini yao ilikuwa ni dini moja. Qala hafidhahu Allah, inna dina al-anbiya'i alayhim salatu wassalam dinun wahid, hakika dini ya mitume wote ni dini moja. Wa in tanawwa'at shara'i'uhum, pamoja na utofauti wa sheria zao. Sheria mara nyingine zinatofautiana, lakini dini ni dini moja. Na maana ya sheria ni vile vipengele vya ibada mbalimbali walivyowekewa. Mathalan ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya sadaqa. Sisi tunasali swala tano kwa siku. Inawezekana wako waliopita walikuwa wanasali swala mbili, lakini wote hawa wanamwabudu Mungu mmoja ambaye ni Allah Azza wa Jalla. Mitume wa watu wote hawa walikuwa wanalingania katika dini moja ambayo ni dini ya Kiislamu. Kwa hiyo vipengele vya sheria vinaweza vikatofautiana, lakini dini inabaki kuwa ni dini moja. Qala ta'ala, Allah anasema sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha, Allah amekuwekeeni sheria katika dini kwa yale yale ambayo alimuhusia mtume wake Nuh. Bimaana Nuh alikuwa analingania katika tauhid, hata mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analingania katika tauhid. Kwa hiyo sheria ile ile aliyokuja nayo Musa, kwa maana misingi ya sheria aliyokuja nayo Nabiullah Nuh, ndiyo ile ile tuliyowekewa sisi katika dini hii ya Kiislamu. Walladhi auhaina ilaika, lakini vile vile Allah ametuwekea sheria kwa yale ambayo alimfunulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo yanafanana na yale ya Nuh. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, lakini kwa yale yale ambayo tulimuhusia Ibrahim, Musa, Isa. Ni yapi hayo? An aqimu dina wala tatafarraqu fihi, kwamba isimamisheni dini wala msifarikiane katika hilo. Kwa hiyo dini hiyo hiyo aliyokuwa anaitangaza Nabiiullah Nuh ndiyo hiyo hiyo aliyokuwa anaitangaza Nabiiullah Ibrahim, Nabiiullah Musa, Nabiiullah Isa pamoja na Bwana Mtume Muhammadin alayhimus salatu wassalam. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, kuleni katika riziki ya Allah yale yaliyo mazuri, wa'malu saliha, lakini vile vile tendeni matendo mema. Aya hii iko ndani ya Qur'ani na anayepewa maelekezo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wito unaonyesha kuwa ni wa mitume wote. Ya ayuha rusulu, pamoja na kuwa mkusudiwa ni Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini maana yake ni kwamba kila mtume alipewa wito kama huu, kwamba kula cha halali Fanya matendo mema. Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, enyi mitume kuleni mazuri katika yale ambayo mmeruzukiwa na Allah, lakini vile vile tendeni matendo mema. Agizo hili la Allah liliwafikia mitume wote kuonyesha kwamba walichokuwa wanaamrishwa ni kitu kimoja. Inni bima ta'maluna alim, hakika mimi ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Kisha Allah anasema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Al-umma huna bimaana al-milla wad-din. Wa inna hadhihi ummatukum ay millatukum, na hakika hii mila yenu ambayo ni Uislamu ni mila moja, nyote mmepewa mila moja, nyote mmepewa dini moja. Wa inna hadhihi ummatukum ay wa inna hadhihi millatukum wa hiya millatu tauhid, ummatun wahida ay millatun wahida, hakika mila yenu dini yenu ni dini moja. Kwa hiyo hapa neno umma limetumika kwa maana ya almilla wa din, na wanasema mufassiru alquran kwamba neno milla ndani ya Quran limetumika kwa zaidi ya maana moja, takriban wametaja maana tano. Yani aksid neno umma, sio milla. Neno umma ndani ya Quran limetumika kwa takriban kama maana tano. Miongoni mwa maana za neno al-umma ni mkusanyiko wa watu, na hii ndiyo maana tuliyoizoea tunaposema umma wa watu, ina maana mkusanyiko mkubwa wa watu. Qur'ani vile vile imetumia neno umma kwa maana hiyo, lakini miongoni mwa maana za neno umma ndani ya Qur'an ni fatratan min az-zaman, ni kipindi cha muda fulani. Muda fulani pia unaitwa umma. Waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da umma, ay ba'da fatratin min az-zaman. Na miongoni mwa maana ni hii maana tuliyoieleza kwamba neno umma linatumika kwa maana ya mila na dini. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika hii mila yenu na dini yenu ni dini moja. Hapa wanaambiwa kina nani? Hawa waliotajwa kwenye aya ya nyuma, ya ayuha rusulu, enyi mitume. Wa inna hadhihi ummatukum ayuha rusul ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, na mimi ndiye Mola wenu mlezi, hivyo basi nicheni. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume akasema katika kulithibitisha hili ya kuwa dini ya mitume ni dini moja, inna ma'ashira al-anbiya'i dinuna wahid, hakika sisi jopo la mitume dini yetu ni moja. Wal anbiya'u ikhwatun li'allat, wal anbiya'u ikhwatun li'allat, na manabii ni ndugu wa baba, mama zao tofauti lakini baba yao mmoja. Kwa maana dini yao ni moja, sheria zao ndio zinatofautiana. Wal anbiya'u, na manabii, ikhwatun li'allati, ni ndugu wa baba mmoja. Huyo baba anayekusudiwa hapa ni dini, kwa maana dini yao ni moja ambayo ni dini ya Uislamu, dini ya tauhid. Na mama anayekusudiwa ambaye ni tofauti kila mtu na mamake ni ile sheria, kwa maana kila nabii kapewa sheria, inawezekana inatofautiana na nabii mwingine, lakini katika umoja wa dini, dini yao ni moja. Qala wa dinul anbiya'i, na hiyo dini ya manabii ambayo ni dini moja, dinul Islam, ni dini ya Uislamu. Inawezekana kwa manabii waliopita, kwa kuwa lugha zao labda hazikuwa lugha za Kiarabu, inawezekana neno Uislamu lilikuwa linatumika kwa neno jingine, lakini mwisho wa siku hata kama neno litakuwa tofauti, maana yake ndiyo hii hii maana ya neno al-Islam. Kwa hiyo dinul anbiya, dini ya manabii wote, huwa dinul Islam, ni dini ya Kiislamu. Alladhi la yaqbalu Allahu ghayrahu, dini ambayo Allah azza wa jalla hakuna dini anayoikubali tofauti na dini hii. Yani yoyote atakayejinasibisha na dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo haitambuliki, haikubaliki na Allah azza wa jalla, kama qala Allah ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Wa qala subhana, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Qala wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, na maana ya Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, ni kumpwekesha Allah katika kumwabudu. Walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata katika kumtii yale ulioelekezwa na Allah yatekeleze. Walkhulusu min ashirki wa ahlihi, lakini vile vile kuepukana na ushirikina na kuwa mbali na washirikina. Huu ndio Uislamu, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpokesha, kwa kumtii na kuwa mbali na shirki na kuwa mbali na washirikina. Qala ta'ala an Nuh, Allah anatueleza kuhusiana na mtumewe Nuh. Na hizi dalili zinazokuja hivi sasa ni za kuthibitisha kwamba dini ya mitume wote ni dini ya Uislamu. Mitume wote walijisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, kwa kumtii, waliepukana na shirki na ushirikina. Qala ta'ala an Nuh, Allah anatueleza kuhusiana na mtumewe Nuh, wa umirtu an nakuna minal muslimin. Lakini hii aya sidhani kama inamhusu Nabiiullah Nuh. Pamoja na kuwa Nabiiullah Nuh haya maneno yanamuhusu, lakini hii aya sidhani kama ilikuwa inamuhusu yeye. Suratu Namli aya ya 91. Neno alikuwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa sijui kwa mnasaba gani Sheikh hapa amemtaja Nuh. Wa umirtu an nakuna minal muslimin, na nimeamrishwa niwe katika Waislamu waliosalimu amri kwa Allah, wanaomnyenyekea Allah azza wa jalla. Waqala an Ibrahima, na Allah anasema kuhusiana na mtumewe Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim, kumbuka pale Allah alipomwambia mtumewe Ibrahim, salimu amri, jisalimishe kwa Allah, nyenyekea kwa Allah. Qala aslamtu li rabbil alamin, akasema Ibrahim, nimesalimu amri na nyenyekea kwa utiifu kwa Allah azza wa jalla, Mola mlezi wa ulimwengu. Waqala an Musa, na Allah anasema kuhusiana na mtumewe Musa, waqala Musa, akasema Musa, ya qaumi, enyi watu wangu wana wa Israil, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, ikiwa kweli mmemwamini Allah basi mtegemeeni Allah, ikiwa nyinyi mmesalimu amri kwa Allah, ikiwa nyinyi ni Waislamu mliokamilika basi mtegemeeni Allah azza wa jalla. Waqala anil masihi, na Allah anasema kuhusiana na Masihi Isa mwana wa Maryam, wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Na kumbuka pindi nilipowafunulia wafuasi wa Isa. Hapa limetumika neno wahi, wa idh awhaytu ila alhawariyin, nakumbuka pale nilipowapelekea wahi wafuasi wa Isa. Na wahi huu si wahi wa utume, ni wahi wa ilham au ni wahi wa amri, e alhamtuhum au amartuhum. Wa idh awhaytu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli, nakumbuka pale nilipowapa ilham au nilipowaamrisha wafuasi wa Isa kwamba niaminini mimi, yani Allah, wa birasuli, na muaminini mtume wangu Isa mwenyewe huyu. Qalu, wakasema amanna, tumeamini kwa yote haya uliyotuamrisha, tumekuamini wewe na tumemwamini mtume wako. Washhad, na shuhudia, biannana muslimun, kwamba sisi tumesalimu amri kwako, tumekuwa watiifu kwa yale ambayo umetuelekeza. Waqad qala ta'ala fi man taqaddama min al-anbiya'i wa 'an at-taurat, lakini Allah vile vile amesema kuhusiana na wale mitume waliotangulia na kuhusiana na Taurat, yani mitume waliokuja baada ya Musa na wakawa wanafanya da'wa kwa kuitumia Taurat. Allah anawaelezea kwa kusema yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, wanahukumu manabii kwa kuitumia hii Taurat. Manabii waliokuja baada ya Musa wakawa wanaitumia Taurat Walikuwa wanaohukumu Mayahudi wale waliosalimu amri na kuwa Waislamu kwa kuutumia kitabu walichopewa Nabiullahi Musa. Kitabu chenyewe ni At-Taurat. Angalia aya zote hizi zina neno alislam, alislam, alislam. Na neno alislam unaweza kulifasiri kwa maana ya Uislamu wenyewe, lakini unaweza kufasiri kwa maana ya utiifu, unaweza kufasiri kwa maana ya unyenyekevu. Na ukishakubali kuwa mtiifu kwa Allah, mnyenyekevu kwa Allah, ndio Uislamu wenyewe huo. Kwa inawezekana likafasiriwa moja kwa moja kwa maana ya alislam, linaweza kufasiriwa kwa maana ya alistislam, linaweza kufasiriwa kwa maana alinqiyad wal khudu' lillah. Kwa hiyo mara nyingine inawezekana yule anayeambiwa aslim tayari ni Muislamu kwa maana ya dini. Sawa sawa. Kwa hiyo haina maana kwamba aslimu tena mara ya pili, ala, bali kinachotakiwa ni kuonyesha utiifu wake kwa Allah, kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla, kukubaliana na yote ambayo anaelekezwa na Allah azza wa jalla, kama aya tuliyosema kusoma kuhusiana na Nabiiullah Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim. Hapa tayari ni Muislamu. Qala aslamtu li rabbil alamin. Wa qala ta'ala an malikati Saba, na Allah anatueleza kuhusiana na yule malkia wa mji wa Saba ambaye inasemekana jina lake ni Balqis. Rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Baada ya kutokea yote aliyotokea, akajikuta yuko kwenye mamlaka ya Nabiullahi Suleiman, akatangaza kuslimu kwake na kuiamini dini ya Allah na kuepukana na ushirikina aliyokuwa anaufanya hapo awali. Rabbi inni dhalamtu nafsi, Allah hakika nakiri kwamba mimi nilidhulumu nafsi yangu kwa kukiabudu kisichostahiki kuabudiwa, kwa kuwa mshirikina, nakiri hayo makosa. Waaslamtu ma'a Suleimana, lakini nimesalimu amri na Suleiman, nimesalimu amri hiyo lillahi rabbil alamin, kwa Allah mtukufu Mola mlezi wa ulimwengu. Kwa hiyo hapa akatangaza alislam, wa aslamtu ma'a Suleiman. Qala falislamu huwa dinu al-anbiya'i jami'an. Kwa dalili zote hizi tunabaini kwamba Uislamu ndio dini ya mitume wote. Wa huwa, anarudia tena, na Uislamu maana yake alistislamu lillahi wahdahu, ni kujisalimisha, ni kusalimu amri kwa Allah pekee. Anachoelekeza ndio hicho hicho, hapingwi wala maelekezo yake hayakataliwi. Ndio Uislamu huu. Ina maana ukishatangaza mimi ni Muislamu, ni utiifu wa moja kwa moja kwa amri za Allah. Alichokuamrisha ukifanya unakifanya, alichokukataza kukifanya unakatazika na unakiacha. Faman istaslama lahu wa lighairihi, hivyo basi yule ambaye atasalimu amri kwa Allah na akasalimu amri kwa mwingine asiyekuwa Allah, kana mushrikan, huyo anakuwa ni mshirikina, sababu atakuwa anaabudu vitu viwili, anamwabudu Allah na anamwabudu asiyekuwa Allah. Waman lam yastaslim lahu, na yule ambaye hatojisalimisha kwa Allah, kana mustakbiran, huyo atakuwa na kibri, kukataa kwamba wewe ni mtumwa wa Allah, mtumishi wa Allah, hiki ni kibri. Qala wa kullu min almushriki walmustakbiri an ibadati llahi kafir, na wote hawa wawili ni makafiri, huyu mshirikina aliyesalimu amri kwa Allah na kwa mwingine, na huyu ambaye amegoma kusalimu amri mwenye kibri, hawa wote ni makafiri. Wa kullu min almushriki walmustakbiri an ibadati llahi kafirun, na kila mmoja katika hawa wawili mshirikina, na huyu aliyefanya jeuri na kibri akagoma kusalimu amri kwa Allah akaacha kumwabudu Allah, hawa wote ni makafiri. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun waman yastankif an ibadatihi wa yastakbir. Aiwa, huyu tayari ametoka kwenye dini. Ndio maana Isa ibn Maryam mwenyewe hatakuwa na pingamizi kukiri kwamba yeye ni mja wa Allah. Kwa hiyo wale ambao wanamsingizia kwamba yeye ni mtoto wa Allah, Isa halitambui hilo. Atakachokikiri Isa alayhi salatu wassalam ni kwamba yeye ni mja wa Allah. Qala walistislamu lillahi, na kujisalimisha kwa Allah, Yatadhammanu ibadatahu wahdahu, inabeba maana ya kukubali kumwabudu Allah pekee, ndio Uislamu wenyewe huu. Wa an yutaa wahdahu, na kwamba Allah atiiwe pekee. Wadhalika bi an yutaa fi kulli waqtin bi fi'li ma amara bihi fi dhalika alwaqt, na maana yake ni kwamba Allah atiiwe kila wakati kwa kitendo alichokiamrisha kifanyike wakati huo. Ndio taa hii. Allah atiiwe kila wakati kwa kile alichoamrisha kifanyike kwa wakati huo. Kama ameamrisha kuto kufanya kitu, kuacha kufanya ndiyo kutie. Na kama ameamrisha kitu kifanyike, kufanya hicho kitu kwa muda huo ndiyo kutii. Kwa hiyo mara nyingine taa inawezekana ikawa kwa kufanya, inawezekana taa ikawa ni kwa kuacha. Umeacha kile ambacho Allah amekukataza, hii ni taa. Umefanya kile ambacho Allah amekuamrisha, hii ni taa. Tumekatazwa tusiswali wakati jua linachomoza mpaka lipande kiasi cha mkuki. Hata ukiwa mcha Mungu kiasi gani, usiswali muda huo. Na kuacha kuswali ndiyo taa. Na ukiswali umemkosea Allah azza wa jalla, umekwenda kinyume. Kwa hiyo qala wadhalika bi an yutaa fi kulli waqtin bi fi'li ma amara bihi fi dhalika alwaqt. Qala fa idha amara fi awwal alislami bi an yustaqbala baytul maqdis ثم أمر بعد ذلك باستقبال الكعبة كان كل من الفعلين حين أمر به داخلا في الإسلام. Kwa mfano Allah alipoamrisha mwanzo wa Uislamu kwamba watu wakifanya ibada ya sala waelekee Jerusalem, Baitul Muqaddas. Kisha baada ya hapo kwa baadaye Allah akatoa maelekezo mengine kwamba kuelekea Baitul Maqdis basi tena ielekeeni Kaaba. Anasema kana kullu min alfi'laini hina umira bihi dakhilan fil Islam, matendo yote haya mawili, elekea zote hizi mbili, madamu zimetekelezwa ndani ya muda wake, basi zote hizi zinakuwa ni sehemu katika Uislamu. Yani huyu ambaye wakati maelekezo yanamtaka aelekee Baitul Maqdis ameelekea kule, inawezekana akafa kabla ya mabadiliko, huyu alikuwa anafanya dini na yuko sahihi, kwa sababu kwa muda ule maelekezo yalikuwa yanamtaka afanye hivyo. Na huyu ambaye amekuja kuelekea kwenye Al-Kaaba, huyu naye pia atakuwa yuko sahihi madamu ni muda ambao ametakiwa aelekee huko. Ndio maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipata gagaziko baada ya kuja hii amri kwamba kuanzia sasa marufuku kuelekea Baitul Maqdis, ielekeeni Al-Kaaba. Wakahoji sasa wale waliokufa kabla ya haya mabadiliko, inawezekana walielekea sehemu ambayo si sehemu sahihi, tunakoelekea sasa ndiyo sehemu sahihi. Allah akafuta huu ufahamu, faqala wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah hawezi kupoteza ujira wa swala zenu mlizoswali kwa kuelekea Baitul Maqdis, kwa sababu wakati ule kuelekea huko ilikuwa ndio Uislamu, ndicho mlichotakiwa kukifanya. Kwa yule aliyekufa kabla ya mabadiliko haya, wala msiwe na wasiwasi, swala yake itakubaliwa kwa sababu alichofanya ndiyo dini. Kama ambavyo yule ambaye yuko hai hivi sasa anaelekea Makka Al-Kaaba, mwanzo alikuwa anaelekea Baitul Maqdis, swala zake za mwanzo ni sahihi na za hivi sasa pia ni sahihi. Lakini hata yule ambaye ndani ya swala moja kaelekea pande zote mbili, wapo hawa nao, swala moja wameelekea kibla zote mbili. Watu walikuwa wanaswali, mara akaja yule ambaye ameswali na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anawaona wenzake bado wameelekea kibla kikongwe, akamwambia jamani, kulikoni? Mambo yamebadilika, mlikoelekea siko, mnatakiwa muelekee sehemu fulani. Watu wakapiga U-turn, wakaelekea Al-Kaaba baada ya kuwa walikuwa wanaielekea Bait Al-Maqdis. Hii maana yake ni kwamba aliye nje ya swala anaweza kumzungumzisha aliye ndani ya swala, na unasikia hii haikataliki. Wewe ukiwa ndani ya swala pamoja na kuwa uko ndani ya ibada, yanayojiri mtaani una habari nayo. Ndio maana ukisikia kelele ambayo hatarishi unaweza ukavunja swala ukaingia mitini. Kwa inawezekana ukaona mtu anaswali amekosea kibla mfano, Ni mgeni amekuja mjini, ameshindwa kusoma mazingira, akawa anaswali anaelekea sehemu ambayo si sehemu sahihi. Wewe umeingia unamwona mtu anaharibu, sema yuko ndani ya swala, inna fi salati la shughla, amsaidie huyu, mwambie bana kulia geuka, kwa mfano yani utamwambia kibla kiko upande wako wa kulia, kwa hiyo yeye atageuza kulia, ataendelea na swala. Na hii ndiyo maana ya kauli ya Allah azza wa jalla, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ashahid, Sheikh ametoa huu mfano kuonyesha kwamba kinachotakiwa hapa ni utiifu kwa kile ambacho Allah kaelekeza kwa muda huo. Qala fad-dinu huwa at-ta'a, maana yake dini ni utiifu. Wa kullu min al-fi'laini ibadatun lillah, na matendo yote haya mawili kuelekea huku na huku ni ibada ambayo aliabudiwa Allah. Wa inma tanawwa'a ba'du suwari al-fi'li, kilichotokea ni utofauti tu wa utendaji. Wa huwa tawajjuhu al-musalli, nako ni kule kuelekea kwa mwenye kuswali, lakini swala ni ile ile, mara kaelekea huku, mara kaelekea huku. Kwa hiyo swala inabaki kuwa moja, mwelekeo ndio ulioleta tofauti. Anasema fakadhalika rusulu dinuhum wahid, vile vile mitume dini yao ni moja. Wa in tanawwa'at ash-shar'a wal minhaj wal wajhu wal mansak, hata kama sheria, mwenendo, namna jinsi ya utekelezaji wa ibada itakuwa ni tofauti. Yani kama vile anapiga mfano wa swala, huyu ambaye kaelekea Baitul Maqdis na huyu ambaye baadaye amekuja kuelekea Al-Kaaba al-Musharrafa, ibada inabaki kuwa ni moja, kama ambavyo dini ni moja. Utofauti tu huyu kaelekea huku na ibada yake ni sahihi, na huyu kaelekea huku na ibada yake pia ilikuwa sahihi. Kwa hiyo anasema vile vile mitume dini yao ni moja, hata kama sheria zao zitakuwa zinatofautiana. Fa inna dhalika la yamna'u an yakuna ad-din wahidan, utofauti wa sheria hauzuii kuwa dini ni moja. Kama lam yamna dhalika fi shari'ati ar-rasul al-wahid, au kama lam yumna dhalik fi shari'ati ar-rasul al-wahid, kama ambavyo hilo si gumu kutokea kwenye sheria ya mtume mmoja. Yani mtume huyo huyo pakaja na badiliko kwenye sheria yake. Kama ambavyo sheria ya kila mtume inatofautiana na sheria ya mtume mwingine, inawezekana pia sheria ya mtume mmoja ikatokea tofauti. Leo mmeamrishwa hivi, kesho kutwa mkaambiwa hapana hivi, fanyeni hivi. Mtume anabaki kuwa anachokilingania ni dini ile ile, vipengele tu vya sheria ndo Allah anavibadilisha kwa kadri ya mahitajio na maslahi ya wale wenye dini hiyo. Qala kama mathalna biistiqbali Bait al-Maqdis awalan thumma istiqbali al-Ka'bati thaniyan fi shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kama tulivyotoa mfano wa mabadiliko ya mwelekeo kwenye sala ndani ya sheria ya mtume mmoja. Kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, kwa mara ya pili watu wakawa wanaelekea Al-Kaaba, lakini dini ikabaki kuwa ni ile ile dini moja, pamoja na kuwa sheria inabadilika, dini ni ile ile ya Uislamu, haijabadilika. Qala, hivyo basi fadinul anbiya wahidun, dini ya mitume wote ni dini moja. Wa in tanawwa'at shara'i'uhum, hata kama sheria zao zitasampulika, zitakuwa sampuli mbalimbali. Faqad yashra'u Allahu fi waqtin amran lihikma, kwa sababu inawezekana kwa muda fulani Allah akaweka sheria fulani kwa hikma fulani. Thumma yashra'u fi waqtin akhar amran lihikma, kisha muda mwingine Allah akaweka sheria nyingine kwa hikma pia ambayo anaitambua yeye. Qala fal'amalu bilmansukhi qabla naskhihi ta'atun lillah, kuifanyia kazi sheria iliyopo kabla ya kufutwa huku ni kumtii Allah. Wa ba'da naskhi yajibu al'amalu binnasikhi, na baada ya kuja sheria mpya kinachotakiwa ni kuifanyia kazi sheria mpya ukaacha ya zamani, bado utakuwa ni Muislamu na unachofanya ndio sahihi. Qala faman tamassaka bilmansukhi wa taraka an-nasikha falaysa huwa ala dini al-islam, yoyote ambaye atashikamana na sheria ya zamani akaacha sheria mpya ile hali alitakiwa abadilike, huyu hayuko kwenye dini ya Uislamu. Wala huwa muttabi'un li ahadin min al-anbiya, na kwa manhaji hiyo hatakuwa ni mfuasi wa nabii yoyote. Walihadha kafara al-yahudu wan-nasara, Na kwa sababu hii ndiyo maana Mayahudi na Manasara ni makafiri. Kwa nini? Liannahum tamassaku bi shar'in mubaddalin mansukh, kwa sababu bado wameendelea kushikamana na sheria ambayo imeshabadilishwa na imeshafutwa. Sheria ndani ya Taurat na sheria ndani ya Injili ilikuwa sahihi zamani. Kwa hiyo zama hizo kabla ya Qur'ani ilikuwa ni sahihi, lakini baada ya kuteremshwa Qur'ani ile sheria ya Taurat na Injili ni sheria batili. Wanatakiwa watoke kule waje katika nini? Katika sheria ambayo ni sahihi kutumika kipindi hicho, na ni sheria ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni mfano wa dini kwa dini ama kitabu na kitabu. Lakini unaweza ukaja ndani ya dini moja hii ya Mtume Muhammad ambayo ni dini Islam, nikimaanisha sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo mwanzo yalikuwepo kama sheria, baadaye yakabadilishwa. Kwa hiyo wewe ukiendelea kung'ang'ania lile la zamani, ile hali jipya lipo, huu pia si Uislamu. Ukija mathalan katika pombe, pombe kuna kipindi ilikuwa inafaa, alaysa kadhalika? Watu waliwekewa tu limitation ya kulewa, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Katika hatua ambazo pombe imepitia kwenye kuharamishwa, ilikuwa marufuku kunywa pombe mpaka unafika muda wa swala bado mtungi upo kichwani. Kwa hiyo watu wakawa wanakunywa pombe kwa timing. Naangaliwa muda mrefu ni muda gani, labda kuanzia hapa alfajiri mpaka adhuhuri kidogo kuna kipande hapa. Kwa hiyo inawezekana baada alfajiri mtu akapiga glasi zake mbili tatu, anajua kwenye muda wa saa 4 5 atakuwa yuko sawa. Kwa hiyo mpaka muda huo pombe ilikuwa inanywiwa, yani halali, lakini kwa muda fulani. Lakini baadaye ilikuja kuharamishwa kwa wakati wote, ndani ya swala na nje ya swala. Sasa hii kauli ya mwisho ndio sheria mpya ambayo mtu anatakiwa ashikamane nayo. Huwezi ukasema bana Allah kasema la taqrabu salata antum sukara. Kwa hiyo ina maana kwenye swala huruhusiwi kuwa umelewa, lakini nje ya swala inawezekana ukalewa. Madalilu la taqrabu salata antum sukara. Tutakwambia huu si Uislamu, sababu kweli hili lilikuwepo, lakini limefutwa na aya nyingine ambayo imeharamisha kabisa. Na Uislamu ni kuacha kilichofutwa kufuata kile kilichofuta, kwa maana ya sheria mpya. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo hata ndani ya sheria ya mtume mmoja panapotokea mabadiliko ya vipengele vya sheria, ile ya zamani inaachwa, inafuatwa mpya. Lakini ukija kwenye sheria na sheria, mara nyingine inakuja sheria kwa ukamilifu ambayo inabatilisha sheria nyingine kwa ukamilifu, kama ambavyo Qur'ani imekuja kutengua Taurat na Injil na vitabu vingine vilivyotangulia. Kwa yule ambaye alikuwa ni mfuasi wa Taurat na Injil kabla haijateremshwa Qur'ani, zilikuwa ni sheria sahihi, lakini baada ya kuteremshwa Qur'ani zile automatic zina expire. Kwa hiyo wanatakiwa watoke kule waje kwenye nini? Waje kwenye Uislamu, kwa sababu tunatambua sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria iliyo na sulta, iliyo na utawala juu ya sheria zote. Yaani sasa hivi tuseme hata mitume wote warudi, watakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na inatosha kwamba aliwaswalisha alipokuwa katika safari yake ya Isra na Mi'raj, na inatosha kwamba yeye atakuwa ndio star ya Yaum al-Qiyama kati ya mitume wengine wote, atakuwa star hata kumshinda baba yake Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammi at-taslim. Na hayo tutakuja kuyaona katika khasaisu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mambo maalum aliyopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hakupewa mwingine yoyote. Ana mambo maalum ukimlinganisha na mitume wenzake, ana mambo maalum ukimlinganisha na hawa aliokuwa anawaongoza ambao ni binadamu wenzake, masahaba zake pamoja na umma wake kwa ujumla. Kuna vitu ambavyo mtume alipewa umma ikawa ni marufuku, kama ambavyo kuna vitu alipewa mitume wengine, hivyo vitu hawakupewa. Tutakuja kuyaona hayo. Qala wallahu ta'ala yashra'u likulli ummatin ma yunasibu halaha wa waqtaha. Na Allah azza wa jalla kila umma anawawekea sheria inayoendana na hali yao na muda wao. Kwa hiyo Allah anatambua zaidi hitajio la waja wake Anazitambua zaidi hali za waja wake kuliko wao wenyewe wanavyojitambua. Kwa hiyo kubali kataa, sheria ya Allah kwa kila zama ndiyo inayofaa kuliko kitu chengine chochote. Na sheria sisi pia tumeletewa Qur'an pamoja na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hivi viwili vitaendelea kutumika ila yaumil qiyama. Kwa hiyo maana yake ndivyo vinavyotufaa, sababu Allah anatujua sisi yale yaliyomo ndani ya Qur'an na kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo yanayotufaa sisi mpaka mwisho wa pumzi zetu. Kwa hiyo atakayetafuta mbadala anatafuta uhasama, anatafuta ubaya, ugomvi, na ugomvi huo akiuchokoza hatoweza kuupoza. Kwa hiyo Allah anawapa sheria kila umma kwa mujibu wa hali zao na muda wao. Na ummat Muhammad unapitia hali tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Yani zama tunazoishi hivi sasa tofauti kabisa na zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini angalia sheria ile ile iliyokuwa inatumika bado inatufaa na itaendelea kutufaa, na sheria hii haipitwi na muda kama wanavyodai wenye akili zilizopitwa na muda. Qala wa yakunu kathilan biislahiha mutadhamminan limasalihiha, na hiyo sheria inakuwa ndiyo msimamizi wa maslahi ya hiyo jamii, iliyobeba maslahi ya hiyo jamii. Thumma yansakhu Allahu ma yasha'u min tilka ash-shara'i' lintihai ajaliha, lakini hiyo sheria ikifika ukomo kwa ujuzi wa Allah anavyojua kwamba hapa panatosha, Allah anaifuta, analeta sheria nyingine. Ila an ba'atha nabiyahu Muhammadan khataman nabiyina ila jami'i an-nasi ala wajhi al-ard wa ala imtidadi zamani ila yawm al-qiyamah. Kwa hiyo mchakato wa sheria kubadilishwa ukawa unaenda huu. Angalia mfano Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam amekuja dawa yake ikiwa ni mwendelezo wa yale yaliyomo ndani ya Taurat. Alaysa kadhalika? Lakini kuna vipengele pia Isa kupitia wahi vikafanyiwa mabadiliko ndani ya Taurat. Kwa hiyo Injili ni ukamilisho wa Taurat, na kuna mambo ndani ya Injili ambayo yamebadilisha baadhi ya sheria zilizokuwemo ndani ya Taurat. Kwa hiyo huu taratibu ukaendelea wa mabadiliko kwenye sheria kwa mujibu wa ilmu ya Allah anavyowatambua waja wake, sasa hivi wanahitajia hiki, sasa hivi wanahitajia hiki, mpaka ikafika wakati akatumilizwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ametumilizwa kwa watu wote na muda wake unaendelea mpaka siku ya Kiyama. Qala wa shar'a lahu shari'atan shamilatan salihatan likulli zamanin wa makan. Cha ajabu Allah akampa Mtume Muhammad sheria ambayo ni sheria iliyokusanya, ni sheria iliyokusanya kila kitu. Kwa hiyo katika mumayizat za sheria hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ashumulia, ni sheria ambayo imekusanya vitu vyote, mahitaji yote ya binadamu ambayo yanasimamia mazuri yao. Alafu ni salihatun likulli zamanin wa makan, sheria hii inafaa kwa kila zama na kwa kila sehemu. La tubaddalu wala tunsakh, haibadilishiki hii wala haifutiki, tayari imekamilika, ndio hiyo hiyo, na inafaa kila wakati, kila sehemu. Fala yasau jami'u ahli al-ardi illa ittiba'ahu wal iman bihi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kinachowafaa watu wote, viumbe wote wa ardhini zaidi ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuamini, kwa sababu sheria yake ni sheria ambayo inafaa kila muda na inafaa kila zama na haiwezi kubadilishwa. Tayari imefika ukomo, rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf, kilichoandikwa kimeandikwa na kinatufaa, tukubali tukatae, ni cha kwetu na ndicho ambacho kimebeba maslahi yetu. Ukichungulia kidogo kwenye sheria za wale waliotutangulia, kulikuwa na mambo ambayo lau tungepewa sisi tusingeweza. Na kila zama zinapokwenda viumbe wanazidi kuwa dhaifu, lakini bado Qur'ani inawafaa pamoja na udhaifu wao. Yaani ukiangalia nguvu zetu sisi za kiimani, za kimwili, za kiakili ni tofauti na nguvu za masahaba. Imani zao zilikuwa madhubuti, nguvu zao za kimwili zilikuwa madhubuti, akili zao pia zilikuwa barabara. Walitumia hii Qur'ani. Na sisi ambao ni magoigoi pia tunaitumia hii Qur'ani. Watakuja wengine baada yetu watakuwa mayai zaidi, lakini hii Qur'ani pia itawafaa na wataiona dili, madamu tu watakuwa na imani, kama ambavyo sisi Qur'an tunaiona dili, alaysa kadhalika? Na ukisoma kama vile imeteremshwa juzi na kuhusu wewe tu, lakini ilikuwa inafanyiwa kazi zamani, karne 14 zimepita, lakini bado unaiona mpya. Hii ni sheria ya Allah, na aliyeiweka yeye Allah Azza wa Jalla alikuwa anatutambua sote sisi ambao hicho kitabu kinatuhusu. Mathalan, katika baadhi ya yale ambayo yalikuwemo kwenye sheria hizo zilizotangulia, masala ya swala. Hao waliopita kama ilikuwa ni kuswali, lazima wakaswalie sehemu maalum kwenye nyumba zilizojengwa kwa ajili ya ibada hiyo. Lakini sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili kwetu lingekuwa gumu. Kwa nini? Kwa sababu wale mitume waliotumilizwa kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ilikuwa kila mtume ana watu wake. Kwa hiyo inawezekana mtume huyo akijenga misikiti sita, basi watu wake wataswali kwenye hiyo misikiti sita. Na inawezekana tu wanaishia kwenye kijiji fulani, ni jamii ndogo. Lakini sisi angalia, mtume wetu ni mtume wa dunia nzima. Sasa ingekuwa lazima kila mtu kuswali misikitini, hii baada ya swala ingekuwa ngumu, sababu mtume yuko Maka, Uislamu umeshafika mbali, na Uislamu unafika kabla ya msikiti. Sasa ina maana hawa watu watasubiri mpaka msikiti ujengwe ndio waswali, au watatakiwa wafunge safari waje waswali Maka? Ndio maana yake. Kama msikiti uko Maka mengine haijajengwa, inabidi safari ifungwe kutoka huko waliko. Swala tano kila saa mtu anakuja kuswali msikiti wa Maka au wa Madina. Maana yake dunia nzima ingehamia Maka au ingehamia Madina. Kwa kuwa huyu ni mtume wa dunia, kuna mambo kidogo yakalegezwa. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-sala falyusalli, yoyote katika umma wangu akidhirikiwa na swala popote, hapo hapo alipo aswali. Kama ni msikiti uko karibu aswali jamaa, kama yuko maporini huko shughuli zake za machakani huko huko aswali. Falyuadhin waliyusalli, aadhini hata kama yuko peke yake aswali. Kwa sisi tumewekewa mteremko mathalan, kwa kuwa jiografia yetu inaendana na uhalisia huo, pengekuwa na ugumu ingeshindikana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakati amekwenda kukabidhiwa swala zilikuwa 50. Kila akikutana na Musa, Musa anambia hii ngoma nzito, watu wako hawaiwezi. Mimi nimekaa na Banu Israila, mijitu ilikuwa mijabari, lakini imenisumbua kweli kweli. Sasa watu wako wa kisasa hawa, chipsi mayai si itakuwa matatizo mathalan. Mwambie Allah, muombe Allah akupunguzie. Muombe Allah akupunguzie. Zikapunguzwa, zikapunguzwa, zikapunguzwa mpaka zikafika 5. Kwa hiyo tunaswali 5 kwa fadhila ya 50. Sasa zingekuwa zile 50 kweli za mara ya kwanza, pangekalika hapa. Yaani kuanzia magharibi na isha ingekuwa tushapiga kama 3.
Sasa ingekuwa swala tu swala tu swala tu swala tu. Na Allah kalifanya hili kwa maksudi, lipitie katika mzunguko huu ili pia tuone kwamba jinsi Allah alivyotuhurumia sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala ta'ala, Allah anasema qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jami'a, sema ewe Mtume Muhammad kuwaambia watu, enyi watu, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwenu nyinyi nyote. Kwa risala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni risala ila nasi kafa, ni ujumbe kwa watu wote. Waqala ta'ala, na Allah anasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, na hatuja kutumiliza isipokuwa kwa watu wote, mwenye kubashiri na mwenye kuonya. Waqala ta'ala, na Allah akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatuja kutumiliza isipokuwa uwe ni huruma na rahma kwa walimwengu. Kwa hiyo Bwana Mtume ni rahma lilinsan, rahma lilhayawan, rahma liljinni, rahma liljamadat, ni rahma likulli shay. Sababu kullu ma siwa Allah fahuwa alam, kila kisichokuwa Allah kinaingia katika neno alalamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na ukiangalia katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatajalla rahmatuhu fi kulli alalamin, rahma yake imedhihiri kwa viumbe wote, kwa wanadamu. Alikuwa na huruma kwa wanadamu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf rahim. Bwana Mtume ana rahma kwa wanyama, ana rahma kwa viumbe ambavyo tunaweza kusema si viumbe hai, kwa maana havijakalifishwa viumbe hivyo, mpaka kwenye kuchinja. Huyu ambaye unamchinja na ni halali achinjwe taqarruban ila Allah, Bwana Mtume anasema wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Bali mpaka katika kuwasimamishia hadi wale wanaostahiki kusimamishiwa hadi, kama ni kukatwa mkono, kama ni kuuawa, akatwe kwa njia nzuri, na huyu wa kuuawa auawe kwa njia nzuri, sio ya kumtesa. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua uweni vizuri. Huyu ana dhambi na anastahiki kuuawa, lakini unaambiwa uwe vizuri. Lidhalika naha an-nabiyyu anil muthla, Bwana Mtume amekataza kumkatakata maiti, hata kama kakukosea vipi. Inawezekana akauawa kwa njia ya halali, lakini usiende ukakata sikio unamalizia hasira, ukamtoa ulimi ukakata, ukachana pua, ukampasua, ukatoa moyo, sijui ukafanyaje. Marufuku hii. Umempiga amekufa, basi imeisha, usianze kumchoronga choronga. Hii ni huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo hii ni mtume wa wote, wale waliokalifishwa na wale ambao hawajakalifishwa. Si ninatambua huyu Bwana Mtume katika kuhimiza huruma alishaeleza habari za mwanamke ambaye kaingizwa motoni kwa sababu ya qitta, hirra, paka. Dakhalat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat. Bwana Mtume hajaeleza hii kama simulizi, ili tuzingatie kwamba hata paka naye anastahili kuhurumiwa. Tofauti na hivyo, inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Kuwa na huruma na huyu mnyama. Ametueleza kuna mwanamke alisamehewa wa Kiisraeli ambaye alimnywisha maji mbwa, dogi huyu. Allah akatakabali ile amali yake akamsamehe madhambi yake. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi la ajra, ina maana hata tunapowafanyia ihsani wema wanyama tunapata malipo? Faqala alayhi salatu wassalam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila kiumbe hai unachokifanyia ihsani unapata malipo. Alikuwa anawahusia wanajeshi wanapokwenda katika vita, la taqta'u shajara, Msikate mti. Wala tahdimu sawmaa, wala msivunje hekalu, msivunje makanisa. Hayana madhambi haya. Inawezekana wenye dini hiyo hawako sawa, lakini kanisa linakosa gani mpaka ukalitia bomu? Bali hata yule ambaye yuko ndani ya kanisa, manake hajaingia kwenye vita, huyu pia asiguswe. Huyu pia yeye kaamua afuate imani potofu, mwacheni na imani yake. Nyinyi pambaneni na yule ambaye atapambana na nyinyi. Hii ni huruma iliyoje! Yaani huruma ambayo hakuna yoyote katika viongozi aliyekuwa na huruma ya namna hii. Hayupo yoyote katika viongozi walioongoza dunia aliyekuwa na huruma kiasi cha huruma, wala nusu wala robo ya huruma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huruma hii aliyokuwa nayo Rasulullah ndio huruma wanayotakiwa kuwa nayo umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala ta'ala, na Allah anasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad baba wa yoyote kati yenu, yeye ni baba wa watoto wake tu. Walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin, lakini sifa ya Muhammad na taito yake ni mtume wa Allah na ni hatamu wa manabii, ni wa mwisho wa manabii. Aya hii vile vile ilikuja kuvunja ada ambayo walikuwa nayo Waarabu, inaitwa at-tabanni, kujitengenezea mtoto ambaye si mtoto wako wa kumzaa. Umekaa naye tu, umemfanyia ihsani, umemsomesha. Ilikuwa ikitokea hili kwa Waarabu, basi yule mtoto huyu mfadhili wake anakuwa ndio babake, na anamzingatia ni mtoto wake kama walivyo watoto wake wengine aliowazaa. Uislamu ukasema hapana, hili swala hili linawafanya hawa waliofanywa watoto wakose baadhi ya haki na wakose kufanya baadhi ya vitu, lakini vile vile ni kumnyima haki ya msingi aliyemzaa huyu mtoto, haki ya ubaba. Hii haki haipokonyeki wala haibadiliki, iwe itakavyokuwa. Ndio maana baba anabaki kuwa ni baba, upende usipende, huyo ndo nani? Ndio baba. Muislamu sio Muislamu, ndio baba. Ndio maana ikitokea labda mtu ameslimu, hakuwa Muislamu wala baba yake hakuwa Muislamu, alikuwa na jina la ajabu ajabu, akaamua abadilishe jina lake, ubavu wake ni kwenye jina lake tu, jina la baba yake hawezi kulibadilisha, litabaki kuwa ni vile vile, apende asipende, manake haki ya ubaba haihamishiki. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo ada hii ambayo inaitwa tabani ilikuwepo kwa Waarabu na ni ada ambayo haikubaliki kisheria, na ilifikia mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naye wakamtumbukiza kwenye hili, wakamtengenezea watoto kina Zaidi hao. Kwa hiyo Allah akalihua hili tena kigumu kweli kweli. Kwanza pakapita ndoa baina ya Zaid na nani? Zainab. Alafu ile ndoa ikafa, ikafungishwa ndoa nyingine. Akaambiwa Mtume, unatakiwa umuoe Zainab. Hili kwa Arabu lilikuwa sio swala la kawaida. Yaani huyu mtoto wako wa khiari, kama kuna binti alimuoa akamwacha, wewe marufuku kumuoa, sababu huyu anaitwa mtalaka wa mwanao. Mtalaka wa mwanao. Katika Uislamu mtalaka wa mwanao unaweza kumuoa? Hairuhusiwi. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na wake za watoto wenu marufuku kuoa. Lakini huyu ni mtoto kwa maana ya mtoto, eh? Sio mtoto wa kubuni huyu. Mtoto wa kubuni sio mtoto, hata kama watu watamuita mtoto. Kwa hiyo kwa nadharia waliokuwa nayo Waarabu wakati huo, walikuwa wanaona huyu mtoto wa khiari pia ana nafasi kama vile mtoto wa kuzaa. Kwa hiyo ili kuliondoa hili, Mtume akaambiwa oa Zainab. Itakuwaje ndio iwe ili watu watambue kwamba hili halipo. Kweli akamuoa Bi Zainab. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Fungua huu mlango ili Waislamu wasipate tabu katika kuwaoa watalaka wa watoto wao wa kupandikizwa, kwamba hii ada ya tabani ife na maisha yaendelee kama kawaida. Ashahid fil aya walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Aya hii vile vile inathibitisha kwamba Mtume Muhammad ndiyo mtume wa mwisho. Qala wal ayatu allati anzalaha Allah subhanahu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fiha khitabun li jami'il khalqi aljinni wal ins. Na aya ambazo Allah ameziteremsha kwa mtume Muhammad zinawazungumzisha, zinawahusu viumbe wote, majini na wanadamu, wala ikhtilafi aljinasihim, na pamoja na utofauti wa jinsia zao, huyu Mwarabu, huyu Mwafrika, huyu Mtanzania, huyu sijui Mbangladeshi, zinawahusu wote. Walam yakhuss al-araba bihukmin min al-ahkam, na Allah hajawahusisha Waarabu kwa hukumu yoyote kwamba hii ya Waarabu tu, Waswahili hawamo, la, bal alaqa al-ahkama bismi kafirin wa mu'minin wa muslimin wa munafiqin wa barrin wa fajir wa muhsinin wa zalimin wa ghairi dhalika min al-asma'i al-madhkura fi al-Quran wal hadith. Bali hukumu zimegawa makundi ya sifa, kwamba hili la Muislamu, hili la kafiri, hili la mwema, hili la muovu. Mwema atafanya hivi, muovu atafanya hivi. Kwa hiyo mwema anawezekana akawa yoyote wa jinsia yoyote, na muovu inawezekana akawa yoyote wa jinsia yoyote. Qala falaysa fi alquran wal hadith takhsis al-arab bihukm min al-ahkam ash-shar'iyya, inma 'allaqa al-ahkam bi sifat al-mu'athira fima yuhibbuhu Allah wa fima yubghiduhu Allah. Kwa hiyo ndani ya Qur'an kama ambavyo ndani ya hadithi hakuna hukumu yote inayowahusu Waarabu tofauti na wengine, lakini hukumu zinaambatanishwa na sifa katika yale yanayoathiri kupendwa na Allah ama kuchukiwa na Allah. Yani ukifanya hili Allah atakupenda, haijalishi wewe ni nani, wa rangi gani. Ukifanya hili Allah atakuchukia, hata kama wewe ni sharifu, hata kama wewe ni alwatani. Qala wa nuzulul Qur'ani bilisani al-arabi inma huwa li ajli at-tablighi bas. Na mtu anaweza akahoji kwamba ikiwa hakuna hukumu zinazohusu Waarabu tu, mbona Qur'ani imeteremka Kiarabu? Anasema Shekhi, Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu kwa lengo la kufikisha. Kwa nini? Sababu mtume alikuwa Mwarabu, jamii inayomzunguka ni Waarabu. Kwa hiyo Qur'ani ikateremka kwa lugha ya watu hawa ili waielewe, alafu waweze kusambaza ujumbe kwa watu wengine. Kama ambavyo labda mtume angekuwa yuko Uswahilini huku, haiwezekani Qur'ani iteremke Kizungu, itabidi tuingie tuition tena, hii itakuwa tabu. Ina maana ingeteremka kwa lugha tunayozungumza sisi, tukabeba ule ujumbe alafu tukawafikishia wengine, hata kama lugha zao itakuwa ni tofauti na lugha yetu. Qala li'annahu balagha qaumahu awalan, kwa sababu kilichotokea kwanza mtume alianza kuwafikishia watu wake. Aliambiwa waandhir ashirataka alaqrabin. Kwa hiyo lazima yatumike maneno ambayo hao ashira watayaelewa. Thumma biwasitatihim balagha sa'ira al-umam, kisha kupitia hawa watu wake hii Qur'ani ilifika kwa watu wengine. Wa amarahu Allahu bitablighi qaumihi awalan thumma tablighi al-aqrab fal-aqrab, na Allah alimwamrisha kwanza wafikishie watu wake, kisha wale wanaofuata wa karibu wa karibu, wa hakadha mpaka dawa ikapanuka kwa wigo mpana. Kama amara bijihadi al-aqrab fal-aqrab, kama ambavyo ameamrisha jihadi ipiganwe na wale wa karibu karibu kabla ya wa mbali. Walaysa hadha takhsisan, na hii maana yake si kuhusisha kwamba hili linawahusu hawa haliwahusu hawa, la, wa innama huwa tadarruju bitabligh, lakini hii maana yake ni ule upole katika kufikisha, kwamba inaanza hapa alafu inakwenda hapa alafu inakwenda hapa, lakini hawa wote ni walengwa. Ila step ya kwanza tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa, alafu wapi, alafu hapa, alafu wapi, alafu hapa. Alaysa kadhalika? Sisi sasa hivi tunaongea Kiswahili hapa mathalan, lakini inawezekana kila mtu ana yake lugha, kwa maana ana yake kabila.
Inawezekana huu ujumbe tunautoa hapa mtu akaubeba akaupeleka kwao akaufikisha kwa kabila yao na ujumbe ukafika. Kwa hiyo haina maana kwamba lengo liishie hapa kwa sisi ambao tunaongea Kiswahili. Lengo huu ujumbe utufikie na sisi tuusambaze. Haina maana kwamba unatuhusu sisi tu, la. Kwa hiyo Qur'ani kuteremshwa kwa lugha ya Kiarabu ilikuwa ni kwa lengo la tabligh, kwa lengo la kuusambaza baada ya kufahamika na wale ambao wanajua hicho Kiarabu. Qala wal maqsudu anna dina al-anbiya'i alayhim as-salatu was-salam wahidun, na maksudio ni kwamba dini ya mitume wote ni dini moja, wa huwa ikhlasul ibadati lillahi, na dini yenyewe ni kuitakasa ibada kwa ajili ya Allah. Mnasemaje, tumalizie kwanza alafu iadhiniwe au iadhiniwe alafu tumalizie pasiwe na maswali? Kimebaki kipengele hapa tunaweza tukakisoma kwa haraka haraka kikaisha, ili majlisi ijayo tuanze kwenye khasaisur rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri labda iadhiniwe au mzee unaturuhusu tupige pasi ndefu? Unaadhini kwanza au tuendelee? Tuendelee. Maana kuna watu nje wanasubiri adhana, hata kama wanasaa hawaji mpaka iadhiniwe, na adhana ya leo inawezekana ikawa bandika bandua. Tayib. Qala wal maqsudu anna dina al-anbiya'i alayhim as-salatu wassalam wahid, na kusudio la haya yote ni kwamba ni kubainisha kuwa dini ya mitume ni moja. Wa huwa ikhlasu al-ibadati lillah, na dini yenyewe ni kuitakasa ibada kwa ajili ya Allah. Wanahyu ani shirki wal fasad, na kukataza ushirikina na ufisadi kwa namna zake zote. Ufisadi katika dini, ufisadi katika maadili, ufisadi katika uchumi, haya yote yanakatazwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu unaelekeza yale yenye maslahi, unakataza yote yenye madhara, hata dhara dogo Uislamu unakataza. Mathalan, Uislamu umekataza mtu kuuza matunda kabla ya kupevuka. Uislamu umekataza kuuza matunda kabla ya kupevuka ili yavunwe baada ya kupevuka. Biashara hii ni biashara batili. Unaweza kuuza matunda kwa yule ambaye ana lengo la kuyatumia hayo matunda kwa wakati huo. Mathalan maembe, sawa sawa, maembe yako kwenye mti mashallah, lakini bado hayajakomaa. Kwa hiyo anakuja mtu unamuuzia yale maembe, lengo lake yabaki kwenye mti mpaka yakomae aje ayavune ili ayauze mabivu. Biashara hii ni biashara batili. Kwa nini? Kwa sababu maembe kabla hayajakomaa kuna uwezekano mkubwa wa kuharibika kabla ya kukomaa, lakini baada ya kukomaa kuharibika ni muhali, kwa sababu linaweza likaiva hata likiwa chini. Kwa hiyo inawezekana ukamuuzia mwenzako, wewe ukatia mpunga mfukoni, likatokea janga asivune, itakuwa umempiga mwenzako bighairi haq. Kwa hiyo naambiwa usiuze kabla ya embe kukomaa. Kama lengo unauza ili lije livunwe baada ya kukomaa, basi liuze baada ya kukomaa. Na kuna vibiashara vingi vya ajabu ajabu watu wanafanya, Uislamu umekataza. Na biashara za siku hizi ni kuviziana tu, wala sio kulindana. Yaani mtu anataka akupige jicho kavu kabisa. Wallahu almusta'anu alayhi tuklan. Kuna biashara ya madalali humo masokoni maharibifu, wanapandisha bidhaa, wanashusha bidhaa, wao ndio waliomiliki soko bila ya hela. Yaani ukipeleka mzigo wako sokoni, dalali ndio anayekupangia bei, na ukibisha huuzi, na kweli huuzi, hata kama watu wanahitajia. Mzigo unatiwa kimavi tu, nanasi bovu hili, hata kama zima litakuwa bovu. Kuna bwana mmoja alichukua matikiti akapeleka Dar es Salaam kule, madalali wakampokea. Angalieni madalali walivyokuwa wabaya, wakampangia bei, akasema hapana bana, mimi nanuaga matikiti reja reja humu, leo nimeleta mali, mbona mnanitajia bei za ajabu ajabu, nauza mwenyewe hii. Ah, sawa. Wakamwacha na kenta yake, tikiti lile wakalitia kimavi kwamba bovu, sio zuri. Dalali akishasema tu umekwisha. Yule bwana akakaa na tikiti siku ya kwanza, hata moja hajauza. Siku Ya pili, siku ya tatu, tikiti likaoza, akapigwa faini ya kuleta uchafu sokoni. Si ufisadi huu jamani? Kaacha kama 300,000 faini pale. Madalali hao waliokuwa na roho ngumu, umelima huko umepata tabu, maskini unamwagilia. Yeye kakaa tu sokoni anataka apate faida kuliko wewe. Uislamu gani? Dini gani imeelekeza hivi kwa mfano? Angalia wakulima wanavyopata tabu. Taiba, hatuko kwenye fiqh almuamalat, tuko kwenye ufisadi. Wanahyu ani shirki wal fasad, na hiyo dini ya Uislamu ya mitume ni dini ambayo inakataza ushirikina na ufisadi. Wa in tanawwa'at shara'i'uhum hasba adh-dhuruf wal hajat, hata kama sheria zao zitakuwa tofauti kwa mujibu wa hali na haja, ila an khutimu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi ammat risalatuhu al-khalqa, mpaka wakafikia mwisho wa utume ambapo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na utume wake ni kwa viumbe wote. Wamtaddat ila akhiri dunya, na ni endelevu mpaka mwisho wa dunia. La tubaddal wala tukhayyar wala tunsakh, sheria hiyo haibadilishwi wala haifutwi. Hiya salihatun wa muslihatun likulli zamanin wa makan, na sheria inayofaa na inayosuluhisha inayotengeneza kila zama na kila sehemu. Wala nabiyya ba'dahu alayhi salatu wassalam ila akhiri zaman, na hakuna mtume yoyote atakayekuja na sheria yake mpya baada ya Mtume Muhammad mpaka mwisho wa dunia. Wa huwa ya'muru bima amara bihi al-mursaluna min qablihi min al-iman wa ikhlas al-ibadati lillahi lima shara'ahu min al-ahkam, na alichokuwa anaamrisha mtume alayhi salatu wassalam ni kile kile alichokuwa anaamrisha mitume waliomtangulia, masala ya iman, kutakasa ibada kwa ajili ya Allah. Wa huwa musaddiqun li ikhwanihi al-mursalin, na yeye alikuwa anawasadikisha ndugu zake mitume waliomtangulia. Wa ikhwanuhu al-mursaluna qad basharu bihi, na ndugu zake hao mitume waliotangulia walishamtolea bishara kwamba atakuja. Khususan aqrabu rusuli ilayhi zamanan, hasa alimtolea bishara ni mtume ambaye zama zake huyo mtume ni karibu na zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa huwa al-Masih Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam, na mtume huyo ambaye zama zake ni karibu na zama za mtume wetu huyu ni Mtume Isa. Hina qala liqaumihi, pale aliponena kuwaambia watuwe, ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo katoa bishara kwamba atakuja mtume baada yangu, jina lake ni Ahmadi. Qala wa fil kutubi sabiqa min bayani sifati hadha ar-rasul wa khasaisihi ma huwa min awdah al-wadihat, na katika vitabu vilivyotangulia kumebainishwa sifa za huyu mtume kwa uwazi kabisa. Wa in jahadahu man jahadahu min al-yahudi wan nasara hasadan wa takabbura, hata kama walipatikana waliompinga katika Mayahudi na Manasara, lakini ni kwa husda zao na viburi vyao. Kama qala Allah Ta'ala, kama ambavyo Allah anatuambia, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara waliokisoma na wakakielewa wanamtambua vizuri Mtume Muhammad kama wanavyotambua watoto zao. Mwanao akiwa kwenye kundi la watoto 100 utamjua wewe. Sasa hawa Mayahudi na Manasara waliokuwa wanakisoma kitabu lakini wanamtambua vyema Mtume Muhammad. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa hum ya'lamun, na kuna kundi kati yao wanaificha haki ile hali wanaitambua, hawataki kumuelezea Mtume Muhammad, kuamrisha watu wao wamfuate Mtume Muhammad, wanaificha hii haki, lakini wanatambua kwamba wanachokifanya si sahihi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Dua inahitajia tafsiri yake, tunayemuomba sikashatuelewa, haihitaji tafsiri eh? Sawa sawa, lakini tunahitajia tujue tu tulichokiomba. Ewe Allah, tuonyeshe haki kuwa ni haki na uturuzuku kuifuata, tuonyeshe batil kuwa ni batili na uturuzuku kuiepuka. Tumekomea hapo na alhamdulillah tumemaliza kipengele hiki. Katika majlisi ijayo tunaanza kipengele kipya, dhikru khasaisi rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ijmalan. Tumeona kwa dalili mbalimbali kwamba dini ya mitume wote ni dini moja, tofauti yao ni kwenye vipengele vya sheria na dini yenyewe ni Uislamu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant Astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khairal jazaa.